Mheshimiwa Goodluck Mlinga, uliomba mwongozo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nasimama kwa kanuni ya 67(8), naomba nisisome kwa ajili ya kulinda muda. Leo asubuhi hii wakati waheshimiwa wabunge wa upinzani wanatoka nje, kundi la wabunge wa Chadema likiongozwa na mbunge Anatropia Theonest walifika kwenye meza yangu na alinivua baraghashia yangu kama hii nimepewa na msamaria mwema nje ili niweze kuhudhuria kikao cha bunge, na akatokomea kusikojulikana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Kitendo hiki kilinifanya kwanza nisiwe na sifa ya kuendelea kukaa bungeni kwa sababu kanuni inataka ukivaa kanzu lazima uvae na baraghashia. Hivyo kitendo hicho kiliwakosesha wananchi wa Ulanga mwakilishi kwa muda. Pili, mbunge huyo wa Anatropia amenisababishia mtikisiko wa mawazo kwa sababu mpaka sasa hivi sijui nia yake ilikuwa ni nini, ameniweka njia ya panda. Tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, amelikosea heshima vazi hili kwa sababu kwa mujibu wa vazi hili na utamaduni wake, anayetakiwa akuvue kofia hii ni mke wako wa ndoa. Nne, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Anatropia amemkosea mke wangu Mama Glory kwa kuingia kwenye himaya yake kwa nguvu. Tano, Mheshimiwa Naibu Spika, amri ya 9 ya Mwenyezi Mungu, Waislamu na Wakristo, usitamani mali ya mtu mwingine, amemtamani mume wa mtu mwingine. Sita, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Anatropia amevunja msimamo wa chama chake wa kutoa jongelea wabunge wa CCM, amenijongelea mimi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Je, hivi vitendo vinaruhusiwa katika bunge lako hili tukufu? Naomba mwongozo wako.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Goodluck, nataka kuelewa, amekuvua baraghashia ukiwa humu bungeni au nje ya bunge ukitaka kuingia?
Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha ajabu sana, amenivua nikiwa ndani ya bunge hili nikiwa nimekaa kwenye kiti.
Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga, unahusu kitendo alichofanyiwa na Mheshimiwa mbunge Anatropia Rwehikila Theonest cha kumvua baraghashia. Ametoa maelezo marefu kuonyesha masikitiko yake kwa jambo hili, na mwisho akauliza kama vitendo kama hivi vinaruhusiwa, hasa kwa kuzingatia kwamba kanuni zinamtaka mheshimiwa mbunge akiwa amevaa kanzu avae na baraghashia. Sasa kwa kuwa baraghashia yake iliondolewa akiwa bungeni, ilikuwa inamuondolea sifa ya kuwa na vazi rasmi la bunge. Waheshimiwa wabunge, kwa sababu tukio hili limetokea asubuhi hii, japokuwa mimi sikuliona, mheshimiwa mbunge amelitolea maelezo marefu sana, na mimi anipe muda nikazifuatilie hizi hoja zake zote alizozisema, alafu nitakuja kutoa mwongozo kama kitendo hicho.